Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu nchini Bangladesh Alhamisi imetoa hati ya kukamatwa kwa Waziri Mkuu wa zamani Sheikh Hasina ambaye kwa sasa yuko India, ikimtuhumu kwa madai ya kuhusika katika mauaji ya halaiki wakati wa maandamano ya ghasia yaliyozuka mapema mwaka huu. Maandamano hayo ambayo yalianza kama harakati za wanafunzi kupinga mfumo wa upendeleo kwenye ajira za sekta ya umma yaligeuka kuwa machafuko mabaya zaidi tangu uhuru wa nchi hiyo mwaka wa 1971 na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 700 na majeruhi wengi. Ghasia hizo zilimlazimisha Hasina kukimbilia India mnamo Agosti 5, huku serikali ya mpito inayoongozwa na mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel Muhammad Yunus ikichukua madaraka. Kikao cha mahakama hiyo kilichoongozwa na Jaji Golam Murtuza Majumdar kilishuhudia waendesha mashtaka wakiomba hati za kukamatwa kwa watu 50 akiwemo Hasina. Tuliomba kotini kwamba kama washukiwa ambao wana ushawishi mkubwa hawatakamatwa, itakuwa vigumu sana kuendesha uchunguzi. Mkuu wa waendesha mashtaka Mohamed Tajul Islam aliwaambia waandishi wa habari. Kwa nia ya kufanya uchunguzi wa kina, tuliomba hati ya kukamatwa. Koti ilikubali ombi letu na kuamuru kukamatwa kwa waziri mkuu wa zamani Sheikh Hasina. Zaidi imeagiza akamatwe na kupelekwa mbele ya mahakama hii ifikapo Novemba 18. Hadi sasa zaidi ya malalamiko 60 yamewasilishwa dhidi ya Hasina na viongozi wenzake wa chama cha Awami League wakituhumiwa kwa utekaji nyara, mauaji na mauaji ya halaiki. Mtoto wa Hasina Sajid Wazid aliwaambia waandishi wa habari wa Reuters mnamo Agosti kwamba mama yake yuko tayari kufikishwa mahakamani nchini Bangladesh, akisema, "Mama yangu hajafanya kosa lolote." Waziri wa mambo ya nje wa Bangladesh, Mohamed Touhid Hossain alisema Alhamis kwamba juhudi zote zitafanyika kumrudisha Hasina kutoka India ndani ya muda wa mwezi mmoja uliowekwa na mahakama. Mahakama ilitoa muda wa mwezi mmoja. Tutajaribu kwa vyovyote vile kumrudisha ndani ya kipindi hicho. Tutafanya kila liwezekanavyo, aliwaambia waandishi wa habari. Jina langu ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.